Muulizaji anasema, nini hukumu ya mtu aliyekusingizia kuwa umeiba na umefeki pasipoti ya mtu aliyekufa? Je, kwa kuondoa dhana hii naweza kula naye kiapo? Na vipi jinsi ya kula hicho kiapo? Lazima kwenda kwa mashehe? Jawabu ya wenye ilmu, kwanza, kumzulia mtu uongo ni katika makosa makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusiana na kumsengenya mtu, kasema kumsengenya mtu ni kumsema kwa yale ambayo anachukia yeye kusemewa. Yule mtu akasema, je, ikiwa yale ninayoyasema anayo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ikiwa yale ambayo unamsema anayo, basi ndio utakuwa umemsengenya, na ikiwa hanayo, hana hayo ambayo unamsema, hapo utakuwa umemzulia. Kwa hiyo kumzulia uongo mtu inakuwa ni kosa kubwa zaidi kuliko hata kusengenya. Na kuhusiana na kula kiapo, wenye ilmu wanasema mtu anatakiwa asile kiapo bila dharura, kwa maana asiape bila dharura. Kuapa mara kwa mara ni katika jambo lisilopendeza kwa muumini, na linaonesha mtu ambaye anaapa mara kwa mara hajiamini nafsi yake, na kwa ajili hiyo huenda ikawa anaapa uongo, sio kweli viapo vyake. Na kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja baadhi ya sifa mbaya za mmoja katika makafiri, basi ya mwanzo kabisa alitaja kwamba ni mwenye kula viapo mara kwa mara. Alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala tuti' kulla halafin mahin, wala usimtii kila mwenye kula kiapo kwa wingi au mara nyingi, mdhalilifu, mdharaulika. Na hiyo inaonyesha kwamba mwenye kula viapo mara kwa mara basi ni mtu mwenye kujidharaulisha nafsi yake, kwa sababu watu baadaye watamdharau, watakuwa wanamuona kwamba ni muongo, watamuona kwamba huyu bila shaka hajiamini, ndio maana kila mara anakula kiapo, na kwa hiyo hatimaye atakuwa mdhalilifu mbele ya macho ya watu. Kwa hiyo ni katika sifa mbaya mtu kukimbilia kula kiapo kila mara bila dharura. Na kwa ajili hiyo mashekhe wanasema wenye ilmu kwamba hata ikiwa mtu ni mkweli basi asile kiapo isipokuwa panapokuwa hapana budi, lakini asikimbilie kula kiapo hata ikiwa atakuwa mkweli. Ama ikiwa muongo wa kiapo chake, Mwenyezi Mungu atulinde, basi hilo ni kosa kubwa vile vile, ni katika makosa makubwa, kwa sababu mtu kula kiapo cha uongo, basi kiapo hicho ndicho kilichoitwa al-yamin al-ghamus, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kiapo ambacho kinamzamisha mwenyewe katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Vile vile katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man iqtata haqqa muslimin biyamini harrama Allahu alayhi aljannata wa awjaba lahu an-nar, yule mwenye kumega haki ya Muislamu mwenziwe kwa kiapo chake, basi Mwenyezi Mungu amemharamishia pepo na amemwajibishia moto. Kwa hiyo kiapo cha uongo hususan kikiwa ni kiapo kinachopelekea mtu kuchukua haki ya mwenziwe, kitampelekea mtu kuharamishiwa pepo na kuwajibishiwa moto, waliyadhu billah. Na kama tulivyosema katika hadithi nyingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekiita kiapo hichi kwamba al-yamin ghamus, yani kiapo kinachomzamisha aliyekiapa katika moto, waliyadhu billah. Na kwa kweli mtu anapokula kiapo huwa anatumia jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na jina la Mwenyezi Mungu ni wajibu kulitukuza na kulitakasa na mambo yasiyo ya kweli na mambo yaliyokuwa ya upuuzi yaliyokuwa hayana maana. Penginevyo mtu akiwa kila jambo jepesi anakimbilia kula kiapo, hilo linamaanisha kwamba yeye hamtukuzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hayatukuzi majina yake. Vile vile ikiwa anaapa kwa uongo, basi bila shaka huyo utukufu wa Mwenyezi Mungu kabisa haumo katika moyo wake. Na kwa ajili hiyo ndio akathubutu kutumia majina ya Mwenyezi Mungu katika mambo ya uongo au mambo yaliyokuwa ni ya kipuuzi katika kula viapo. Kwa ajili hiyo, kama walivyosema wenye ilmu, inapendelewa mtu asikimbilie kabisa kula kiapo hata akiwa ni mkweli, ajiamini nafsi yake, isipokuwa panapokuwa hapana budi, kama mfano mahakamani au pametokea ugomvi hauwezi kuamulika ila watu wale viapo, basi katika hali hiyo ndipo anaweza kula kiapo. Na kiapo sio lazima mtu atumie msahafu kama wanavyofikiria wengi katika watu kwamba mtu lazima ashike msahafu ndio ale kiapo. Kwa kweli haikuja kabisa katika sheria kwamba mtu akiapa ashike msahafu. Labda hilo linatokana na Waislamu kuwaiga watu wa mila nyinginezo wanapoapishwa, mfano mahakamani au penginepo, huwa wanashika kitabu chao cha dini yao. Kwa hivyo na Waislamu wamekuwa sasa wanawaiga watu walikuwa katika mila nyingine, wanapoapishwa wanashika msahafu. Lakini kwa kweli wenye elimu wanasema hakuna katika sheria ya dini yetu kwamba mtu akiapa ashike msahafu. Kwa hivyo hakihitajiki hapo kushika msahafu wala kwenda kwa mashehe, lakini kiapo ni mtu kutumia mfumo wa kiapo na kutumia moja katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au moja katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa sifa zake za dhati Subhanahu wa Ta'ala au sifa zake za vitendo Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu anaweza kusema mfano uqsimu billahi, akatumia jina lake au akatumia sifa yake ya dhati. Kwa mfano akasema yani uqsimu bil alimi alqadir as-sami' al-basir al-hayy, akatumia sifa hizo za dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema uqsimu, au hata akitumia zile herufi za kiapo akasema bil alim au bil qadir as-sami' al-basir, mfano wake. Vile vile akitumia sifa za vitendo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema mfano bil khaliq al-qadir ar-raziq au uqsimu bil khaliq al-qadir ar-raziq na mfano hayo, basi itakuwa ameshakula kiapo, na bila shaka itatakiwa akichunge kiapo chake. Kama anakula kiapo kwamba hatufanye jambo, basi lazima akilinde kiapo chake, asilifanye jambo lile, na kama atalifanya itamwajibikia bila shaka afanye kafara ya kiapo hicho, kwa sababu kiapo kilichokuwa sahihi kinapaswa kama kimevunjwa kitolewe kafara. Na ikiwa mtu kaapa uongo, anatakiwa atubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toba ya kweli, na vile vile inamwajibikia kutoa kafara. Kwa hivyo kwa ujumla, ndugu zangu Waislamu, haimfalii mtu kula kiapo haimfalii mtu kula kiapo kwa jambo lolote lile bila kuwa na dharura, bila ya kulazimika, asikimbilie hata ikiwa ni mkweli. Na hilo linatiliwa nguvu na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja kwamba Mwenyezi Mungu hawachukulii watu kwa viapo vile ambavyo hawakuvikusudia, viapo ambavyo vinakuja katika maneno tu bila ya kukusudia mtu kula kiapo. Kama watu wengine akiwa anazungumza akawa anasema wallahi mimi nahisi kadha kadha, basi kiapo kama kile hakichukuliwi kwa sababu mtu hakukusudia kuapa, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, la yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum, Mwenyezi Mungu hakuchukulieni kwa maana hakuandikieni makosa wala hata kuadhibuni kwa viapo ambavyo hamjakusudia, lakini anakuchukulieni vile viapo ambavyo mmevitilia nguvu katika moyo wenu, kwa maana mmevikusudia. Basi kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema wahfadhu aymanakum, baada ya kuonyesha kwamba viapo vile atavichukulia, na kwa hivyo Vinawajibika mtu akivivunja atoe kafara, na akaonyesha nini kafara yake. Akasema baadaye subhanahu wa ta'ala, wahfadhu aymanakum, na vihifadhini viapo vyenu. Baadhi ya wenye ilmu wanasema anakusudia subhanahu wa ta'ala kwamba mtu asiape isipokuwa katika jambo lililokuwa muhimu na lililokuwa halina budi, na iwe anaapa kiapo cha kweli. Wallahu a'lam.